Wanajeshi 12 waliokuwa wametumwa kumlinda Saddam Hussein hawakuwa tu walinzi wake, bali pia marafiki zake wa mwisho aliokuwa nao. Walinzi hawa walichaguliwa kutoka miongoni mwa polisi 551 wa kampuni ya kikosi cha polisi na walipewa jina la Super 12. Mmoja wao alijulikana kwa jina la Will Bardenwerper. Ameandika kitabu ambacho kinajulikana kama Mfungwa Ndani ya Kasri Lake na kingine kinajulikana kama Walinzi Wake wa Kimarekani na Kile ambacho Historia Ilikiacha Bila Kusema. Kwa Kiingereza vinajulikana kama The Prisoner in His Palace, His American Guards and What History Left Unsaid. Katika kitabu hiki alieleza kwa kina yale yaliyotokea siku za mwisho za Saddam Hussein akiwa chini ya ulinzi wa wanajeshi hao. Bardenwerper anakiri kuwa wakati wanapomkabidhi Saddam Hussein kwa wale waliokuwa wanatakiwa kumnyonga, wanajeshi wote walilia machozi. Mmoja wa walinzi ambaye anajulikana kwa jina la Adam Rogerson alinukuliwa akisema hakuwahi kumuona Adam kama muuaji katili, alionekana kama babu yetu. Saddam alishtakiwa kwa kuamuru mauaji ya wapinzani wake 148 katika siku zake za mwisho. Aliishi gerezani Iraq akisikiliza nyimbo za mwanamuziki wa Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Mary J. Blige. Alifurahia kuendesha baiskeli ya mazoezi ya mwili aliyoiita Pony, lakini pia alikuwa na mapenzi makubwa ya kula pipi na keki ndogo aina ya muffin. Kwa mujibu wa Bardenwerper, tabia za Saddam siku zake za mwisho zilionekana kuwa za heshima na adabu, tofauti kabisa na taswira ya kiongozi katili aliyewahi kuonesha akiwa madarakani. Saddam alipenda sana kuvuta sigara aina ya Cohiba ambazo alizihifadhi kwenye kijisanduku kinachojulikana kwa jina la Wet Wipes. Alisema kwamba Fidel Castro ndiye aliyemfundisha kuvuta sigara miaka iliyopita. Aidha, alipenda sana kutengeneza bustani. Mara nyingi alionekana akipalilia kichaka kilichokuwa kimeota katika eneo la gereza na kukigeuza kuwa maua. Saddam alikuwa makini mno, hususan kuhusu chakula chake. Kila kifungua kinywa chake kilikuwa na awamu tatu. Kwanza mayai ya kukaangwa, kisha keki na mwisho ni matunda. Kama mayai yangekatika vipande, alikuwa akikataa kuyala. Wakati mmoja Saddam Hussein alisimulia ukatili uliofanywa na mwanaye aliyejulikana kwa jina la Uday, jambo lililomghadhabisha sana. Uday alipiga risasi umati wa watu kwenye sherehe na kusababisha vifo na majeruhi wengi sana. Saddam alikasirika sana kiasi cha kuagiza magari yote ya kifahari ya Uday yakiwemo Rolls Royce, Ferrari na Porsche yateketezwe kwa moto. Alipowaambia wanajeshi hao habari hiyo, alicheka akieleza alivyoona magari hayo yakiteketea kwa miale ya moto. Lakini ukaribu kati ya Saddam na walinzi wake uliendelea kuimarika. Mwanajeshi mmoja wa Marekani alipomwambia kaka yake amefariki, Saddam alimkumbatia na kumwambia, kuanzia leo nichukulie kama kaka yako. Kwa askari mwingine alimwambia kwamba kama angeruhusiwa kutumia pesa zake angeweza kulipa ada ya chuo ya mwanaye. Saddam pia alimpa mwanajeshi kijana aitwaye Downson suti yake kama zawadi. Askari wenzake walimcheka sana kwa siku kadhaa kwa sababu alivaa suti hiyo kubwa kana kwamba alikuwa kwenye maonesho ya mitindo. Ingawa walinzi wengine walipewa maagizo ya kutokaribiana na Saddam, urafiki ulikuwa ukishamiri. Wakati wa kesi yake, Saddam aliishi kwenye magereza mawili. Moja Lilikuwa jengo la mahakama ya kimataifa ambayo ipo mjini Baghdad na jingine kasri lake kaskazini mwa jiji hilo. Hata hivyo, mazingira ya kifungwa yalikuwa kama ofisi, ambapo inaelezwa na Steve Hutchison, Chris Tucker na walinzi wengine walibadilisha chumba chake kikawa kama chumba cha duka. Walibadilisha chumba cha duka kuwa ofisi ya Saddam kwa kumwekea meza ndogo, kiti cha ngozi na bendera ya Iraq. Lengo lilikuwa ni kumpa mazingira ya kifungwa yanayofanana na ofisi ya kiongozi wa serikali. Saddam alipofika kwa mara ya kwanza, aliona askari akikimbia kufuta vumbi mezani na akatabasamu kabla ya kukaa hapo. Hapo ndipo Saddam alianza kutumia chumba hicho kila siku, akizungumza na walinzi waliokaa wakimtazama na kutazamana naye. Kwa mujibu wa Bardenwerper, walinzi walijaribu kwa uwezo wao kumfanya awe na furaha, naye Saddam alijibu kwa tabasamu na masihara yaliyoyafanya mazingira kuwa ya kirafiki. Hata hivyo, huzuni baada ya kifo cha Saddam ilikuwa kubwa, ambapo walinzi hawa waliona kuwa endapo jambo baya lingewapata, Saddam angeweza hata kuhatarisha maisha yake kwa ajili yao. Wakati mwingine aliwaomba kumlinda pamoja na familia yake. Sehemu iliyowashangaza wengi kwenye kitabu cha Bardenwerper ni jinsi ambavyo walinzi walivyohuzunika baada ya Saddam kunyongwa. Adam Rogerson alikiri, baada ya Saddam kunyongwa, tuliona kama tumemsaliti, tulijiona kama wauaji wake. Mwili wa Saddam ulipotolewa, umati wa watu nje ulimdhihaki na kumtemea mate. Walinzi wa Marekani walishangazwa na hali hiyo. Mmoja wao, Steven Hutchison, alijiuzulu jeshini baada ya tukio hilo na akajishughulisha na kufundisha matumizi ya bunduki huko Georgia. Saa ya kifahari aina ya Raymond Weil aliyopatiwa na Saddam dakika chache kabla ya kunyongwa bado ipo kwake hadi leo. Saddam aliendelea kuwa na matumaini hadi siku za mwisho kwamba asingenyongwa. Aliwahi kumwambia askari mmoja kuwa akitoka jela ataingia kwenye ndoa nyingine. Lakini mnamo Disemba 30 mwaka 2006 aliambiwa saa 9 alfajiri kuwa muda wake wa kunyongwa umefika. Baada ya kuoga na kujiandaa, alihofia tu kwamba walinzi wake 12 walikuwa wamelala. Huo ukawa mwisho wa safari ya Saddam Hussein, kiongozi aliyekumbukwa na walinzi wake si kama dikteta pekee, bali pia kama babu aliyeishi nao siku zake za mwisho. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako. Jina langu ni Jimson Natson.